Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the streets mazee. Leo unajua niko kitaa fulani ambayo nimepata mshikaji fulani, mtoto mrembo, mtoto mnyamwezi kabisa. Ukimwangalia we ni mali safi aise. So leo niko sehemu fulani hapa na nataka apigie ex boyfriend wake wajue kama amwambie kama anataka kurudiana. Mambo vipi Mamilo? Mambo Mamilo.
Poa.
Mbona umekuwa kama umetensi tensi hivi?
Hakuna.
Waitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. So na huyu ex boyfriend wako alikuwa anaitwa nani?
Brayo.
Oh, Brayo. Na niulize, mlikuwa mmedate for how long?
6 months.
6 months. Na ni kitu gani ambacho kilifanya mkaachana maybe?
Okay. Alinicheza.
Alikucheza na nani? Alikucheza na rafiki yako? Alikucheza na best yako ama alikucheza na mtu ambaye uko unamjua?
Alinicheza na rafiki yangu.
So una feel like unataka kumpigia simu usikie atasemaje, usikie kama atarudiana, si ndio? Utaweza rudiana naye akikubali ama utakuwa unamjaribu tu yani?
Ah, nitarudiana na yeye.
So uko ready kumrudia?
Ndio.
Okay, sawa. Mimi kitu ambacho nahitaji ufanye, unataka unipe namba fast speed, alafu tumpigie tusikie anasemaje, sio?
Sawa.
Haya. Hebu weka hiyo.
07.
Okay. Weka tu pole pole.
Umeshika?
Weka pole pole tu, usiogope. Ehe. Sasa nataka umesema anaitwa nani?
Brayo.
Brayo.
Mm.
Sawa, na mimi nataka umpigie simu alafu mchoche kabisa umwambie nakutaka back manze, unaelewa?
Sawa.
So tufanye tufastike manze. Nampigia kabisa kabisa, so tunaweka loudspeaker tusikie anasemaje, si ndio?
Ndio.
Unamwambia unamtaka back nini vitu kama hizo, naelewa? Na leo kuna giza mbaya sana. Nataka muongeleshe. Ngoja. Umwambie unataka kumrudia, sawa?
Sawa. Mambo Brayo.
Poa sana.
Ni babe wako Mary anaongea.
Yeah?
Aki babe, nimekumiss. Kwani uliendanga?
Tumenimiss.
Mm.
You are sure?
Yes, I'm serious.
Umenimisikiaje sasa?
Nataka turudiane.
Ati?
Nasema
Yeah?
bado mi nakupenda.
Hey, I'm doubting. Sioni kama naweza fanya hivyo.
Mm?
Eh?
Hello?
Yes, sioni kama naweza fanya hivyo.
Kwani uli move on? Hello?
Unajua ulikuwa umefanya makosa.
Aki nisamee.
No, there's no room for you.
Why?
Already nimepata new catch up.
Guy, saa hakuna solution hapo.
Because ulikuwa umefanya makosa. Makosa yako ilikuwa already ulikuwa umebeba moja.
Sa huwezi nisamea?
Eh?
Hello?
Eh?
Huwezi nisamea?
Hiyo makosa si ya kusamehewa.
Mm? Guy, babe, nisamee tu.
Eh? No. Already mwenye na yeye siwezi nikamwacha. Umeona? Eh?
Okay, it was a mistake. Najua nilikosea but just give me one chance.
Shida ni ulibeba ball and yet hatukuwa tume na wewe.
Mm?
Umeona?
Ah.
Eh?
Eh.
Hiyo ndo makosa ulifanya.
Sasa nimwambia aje.
Yeah?
Sawa.
I think I'm right.
Hello bro.
Eh?
Hello, ni Lamonike hapa mazi, unajua mtu akiomba msamaha inafaa umsamehe man.
Umenipata?
Hello bro, ni Lamonike.
Yeah?
Ya, unajua huyu mpenzi wako amekuja hapa kukupigia simu alafu umsamehe.
Eh.
Mazenge kwa afadhali zaidi umsamehe sababu unajua mwanamke kuomba msamaha si rahisi hivyo. Unajua mimi na feel like uko very lucky kumpata huyo anaomba na msamaha bro.
Already nilikuwa alikuwa amemake trials. Nilikuwa nimemsamia on our side, tulikuwa tumeongea na yeye tukaagree. But makosa yake is more than once.
Ah, maze, unajua lakini pia unajua hata makosa ikiwa more than once unajua ashaomba msamaha inafaa msameane mse.
But kwa kumsamia, by the way, to be sincere and honest, siwezi nikamsamea.
Eh. Maze, aha, maze haina noma bro. Unajua pia nitamu advise akupigie simu baadaye alafu muongeleshane, au sio?
Kama atapiga simu at her own need, anaweza piga, because hata sasa hivi nilikuwa nimebadilisha namba, sijui alimetoka namba yangu aje.
Ama ni kama aliomba marafiki zako.
Eh?
Anyway, poa bro maze, unajua pia jaribu tu umsamee bro. Haina noma maze, kuwa na wakati mwema.
Sawa, fine.
Ah, fiti bro.
Thank you.
Haya, kwa na usiku mwema. Haya. Sasa venye amesema hawezi kusamea utafanyaje?
Sita give up.
Bado utampigia simu alafu umuongelesha ama?
Ndio.
Ni vizuri jaribu kumpigia alafu usikie anasemaje. Unajua pia you don't give. Na ulisema ndio alikukosea na nasikia bado una mimba yake alafu ndio hivyo na si eti ni yake, ni mtu tofauti. Hivi ni kweli ama anakuwekelea tu?
Ilikuwa ni uongo, anadanganya.
Lakini bado nasikia unamuomba msamaha, so we feel like maybe ulimkosea ama ulimkosea kivipi yani?
Okay, alinipata na boy kwa nyumba, so that's why tulikosana.
Wow, so ulikuwa na boy kwa nyumba yake ama nyumba yako?
Okay, tulikuwa kwa nyumba yake na huyo boy, so kakuja kakasirika. That's why.
Wow, noma sana. Anyway, lakini unajua pia end up tu mpigie simu on your own alafu muongeleshane. Na nashukuru sana kwa kunitafuta.
Sawa, asante.
Asante. Mazee, unajua leo nimekuwa kita fulani mazee, huyu mshikaji kumbe alikuwa mtu ambaye anacheza sana unajua. Huyu ni mwanamke fulani ambaye ni kama ana washikaji wengi sana, alafu umesikia kabisa anasema alikuwa na mshikaji fulani kwa nyumba anamfinya, sijui kama anamfinya ama alikuwa anafanya. Noma sana mazee. Mazee, don't forget to subscribe mazee. Turn the notification bell on. Na nyuma ya kamera ni watu wa badi, watu wa nyama kabisa. Johncena Silver na Levyne TV. Na msisahau pia kusubscribe to their channel mazee. Unajua itakuwa fiti mbali sana, mbaya sana.